Fursa za kiuchumi. Sio kijana wa Kikristo. Nyinyi UKWATA si mnaitwa Umoja wa Wanafunzi wa Kikristo wapi? Tanzania. Sasa na somo linasema kijana na fursa za kiuchumi. Kijana wa Kikristo na fursa za kiuchumi. Ndio maana nimeweka pale kijana wa Kikristo. Mimi nikiwa naongea na vijana huwa nafurahi sana. Kwa hiyo nimesema kijana wa Kikristo na fursa za kiuchumi. Tunaposema fursa, usiende kwenye hata nenda, hata ukitoka hapa kaiangalie tuki yako hii dictionary, ina maana ya fursa ni kitu gani? Duniani hapa tunaishi kwa fursa. Sema fursa. Yaani duniani hapa tunaishi kwa fursa. Hata huu uzima ni fursa ambayo Mungu amesema sasa wewe endelea kuishi. Kuingia shule ni fursa, kwa sababu kuna watu wanatamani kwenda shule, lakini bahati mbaya kabisa hawajaweza kuingia shule. Sasa wewe ni kafursa kidogo tu. Kwa hiyo hapa duniani mzunguko ulivyo, yani na mambo yanavyokwenda, tunakwenda kifursa. Kwa hiyo hata ujasiriamali ni fursa. Tunaposema fursa ni ile nafasi ya kufanya jambo, kitu chako. Kuna wengine mtasoma, unaweza ukasoma, unafika form 4, unakaribia mtihani unaugua, unakosa fursa ya kuingia kwenye pepa. Umeshona na nondo zako zingine umepaki mpaka ukisogoni hapo. Lakini nakaribia pepa, fursa inakosekana. Kwa hiyo ni ile nafasi ya kufanya jambo. Maana yake kwamba hata mnapolisikiliza hivi ni fursa. Kwa hiyo udake hayo yanayokufundisha. Hata mimi kuja hapa, kwani kuna walimu wangapi ambao wangealikwa wakaja hapa? Lakini bahati mbaya kabisa au nzuri kabisa, mchungaji sijui alikaa kikao gani huko, mimi sikuwepo hata kwenye kikao, wakasema tumwite Dr. Kanunu. Leo niko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana naitumia fursa ili tena Easter ya mwakani mchungaji tena niite. Kwa hiyo unapoipata fursa unaitumia kweli kweli. Kwa hiyo ni ile nafasi ya kufanya jambo. Lakini kuna tofauti kubwa kati ya fursa na hamasa. Unajua hamasa ni ile hamu, nimehamasika, nahamasika kwenda joint mass labda zile. Nahamasika, najisikia niende Easter conference, lakini kuna watu walikuwa wamehamasika kuja hapa lakini hawajaja. Kwa hiyo unaweza ukahamasika lakini ukakosa fursa. Twende taratibu, niweke foundation yangu, baadaye mtanielewa. Kwa hiyo hamasa ni hamu au uwezo kutamani kufanya jambo bila kujali changamoto zilizopo au zinazoweza kujitokeza. Unahamasika, moyo unaitika kufanya jambo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu tunaenda na kijana wa Kikristo, Mkristo ni mtu aliyempokea Yesu na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na hiyo iko kwenye Warumi 10 mstari wa 9 mpaka wa 10. Tunaposema uchumi ni kitu gani? Kuna watu hapa labda mnasoma eka, mnasoma nini? Ni mambo ya uchumi hayo. Mimi sitaki kuongelea hayo. Wakati nasoma soma kule form 1 na form 2 nafikiri kabla sijafika Form 3 nilikuwa nasoma yale makabati yale, si ndio? Zile kabati. Sasa mimi nilikuwa na tatizo moja, yaani mimi kabati zangu zilikuwa zibalance. Sasa nilikuwa naingiza sijui tofauti zingine, nilikuwa nakosea entry zile kuziingiza. Yaani soma. Kwa hiyo semei hali na nini sasa hapa kwamba tunaposema uchumi, formula yake ni ndogo sana. Ni maarifa ya kutumia rasilimali ulizonazo ziwe nyingi au chache, ili uweze kupata hitaji unalolihitaji. Hiyo ndio formula ya uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Zile rasilimali chache ulizonazo unazitumiaje? Hiyo pocket money unayotumiwa na mzazi wako shule unaitumiaje? Maana tunaachana, kuna mwingine anatumiwa labda 100,000, mwingine anatumia 20,000, mwingine 25, mwingine 15, wengine huwa hatutumii kabisa. Sawa, hata nikiuliza huku kuna wengine sasa wana madeni na wanafunzi wenzao. Hasa yani hapa tu kwa umri huu na madeni. Hebu fikiria ukifikisha miaka 30 hapo. Hamna madeni huku. Kuna wengine si umekopana, nikope nikope. Maana yake kwamba yani uchumi wake umekopa. Kaenda akakopa. Ha, nikope bwana, kama Marekani inadaiwa na Urusi, shindo binadamu. Kope, anakopa. Atarudishaje? Anajua mwenyewe. Mkirudi shuleni atajua atakavyokurudishia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunaposema uchumi, yani unatumiaje rasilimali ulizonazo? Hizo kidogo ulichonacho hicho unakitumiaje ili uweze kukutana na malengo yako ulionayo? Hiyo ndio maana formula ya uchumi. Hicho kidogo ulichonacho, hayo madaftari machache ulionayo unayatumiaje? Labda umalize muhula au umalize sijui semester au